Sema utaka ubingwa klabu bingwa.
Lakini kwenye hoja mbona anakushinda sana?
Nani? Si niko makini za kwenye hoja.
Huyu. Anishinda vipi sasa? Kwani hoja mimi hakuna hoja gani?
Tupo na watani wa jadi. Hebu tushuhudie utani wenyewe, utani wa jadi ule ambao unatakiwa, na hivi ndivyo ambavyo inapaswa kuwa maana ya utani wa jadi. Yanga Simba, na ngoma ni saa 11 leo. Wacha tusikie maneno namna ambavyo wanasema. Je, moyo mgumu uko nao?
Ya, nina moyo mgumu kama chuma ambaye kisichoungua na moto. Maana kuna vyuma vingine ukiweka moto vinayeyuka, afu kuna chuma kiyeyuki.
Wewe ukati tamaa,
Mimi ni chuma kisichoyeyuka na moto.
haogopi?
Siwezi kuogopa na wala siwezi kutetemeka hata siku moja. Na watambua hawa. Sawa? Hawa saizi wanaona kama si mwembe wao wa uani, ila wanajua nje yani ya pichi. Wanajifanya wanaongea sana, lakini wakiingia ndani ya uwanja wako kimya. Kuna ndege nikukumbushe kama utawapata, kuna miti mikubwa kwetu tunaita migude. Inaweka majani juu kabisa. Ndio ndege wale wanajenga kule juu, wana rangi ya njano na baka leusi hapo. Ndugu zao hawa hawa. Hao ndege hao. Wao unakuta wanapiga sana kelele, piga jiwe hili moja tu. Hata wakiwa 10,000 kwenye ule mti. Haruki hata ndege mmoja, wanakaa kimya kama hawapo kwenye mti. Ni waoga sana wakiingia kwenye pichi. Ila wakipata matokeo sasa ndio hivyo tena, wanaenda wanabandika mabango mpaka kwenye kuta za nyumba. Kwa sababu ni kitu kwao wanakiona kama cha ajabu. Sisi tushazoea vitu kama hivyo. Umeona bwana?
Sasa leo sisi hatuna mabango. Leo sisi kila station ukifungua tunawawekea wao.
Ni Yanga
Na hii kufanya hivi si chachu. Kwa sababu nyumba kama mbovu, sawa bwana, inataka ijengwe, kweli si kweli?
kweli.
Sasa leo ikipata matokeo inasemekana Simba si Simba nzima. Mpaka Yanga kaifunga. Kwa hawa wenye moyo migumu wanaweza wakafurahia. Lakini watu wanajitambua, akifungwa Simba leo watu wasema hivi. Ndio ule makando kando yatatoka pale. Lakini ikifanya vizuri maana sio mbovu tena hiyo. Kaifunga Yanga bwana. Wanachukua fuadi zako wanakwenda Mzenga wapi, wanachukua fuadi zao mbili wanafunga pale juu. Sijui umenielewa? Alafu wanatupa shida sasa. Lakini leo inatakiwa apigwe ili watengeneze gari yao. Kama ina matatizo watengeneze.
Kwani mpaka sasa hivi sio wameisha kubali kwamba wao ni wabovu?
Sasa kwani hao ndio wataka mpaka wataka dudu. Simba wote wakiambiwa Simba mbovu hawataki. Ila mpaka wataka dudu. Sasa ndio nini sasa hiyo? Unataka ujue kama hii gari ina matatizo ujue. Sasa unabisha maana yake nini?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Sema.
Watu wote ambao wanasema Simba mbovu wanaikosea heshima nchi hii na wanaikosea heshima Simba barani Afrika. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Nadhani kuna baadhi ya viwango vimetoka juzi tu. Ukiacha cha thamani ya pesa, kwenye thamani ya ubora tu tulivyomaliza mashindano ya robo finali kuelekea nusu finali, wametoa pale rank kuanzia namba mtu wa kwanza mpaka wa 10. Simba yuko nafasi ya ngapi? Nadhani nyinyi mnajua. Simba yuko nafasi ya ngapi? Simba yuko nafasi ya 5. Yeye ambaye ametoka amesema kwamba amemshinda Mamelodi, kacheza na timu kubwa ambaye ni timu namba 3 barani Afrika. Sio namba 2 wala namba 1, ni namba 3. Lakini ndo anajisifia kwamba kakaza kwa namba 3 tu. Akasema nimecheza na namba 1. Simba yuko nafasi ya 5, kafungwa nje ndani. Yeye hakufungwa goli Benjamin Mkapa wala hakufungwa goli pale bondeni pale kwa Madiba pale. Hakufungwa.
Ali limefungwa.
Katolewa kwenye matuta. Lakini bado kwenye viwango.
Ila alikukubaliwa, sema hivyo kwanza.
Subiri basi. Wewe goli likifungwa refa lazima aweke kati.
Goli limefungwa ila alikukubaliwa.
Naomba tuelewane sehemu moja. Ukisema goli limefungwa refa kaweka kati.
Hata refari kama wewe.
Kama halijawekwa kati hilo sio goli.
Refari wenyewe ndo kama wewe hivyo utaweka kati. Asino nakwambia.
Sasa kama goli lilikuwa goli nisiweke kati.
Mavi.
Kazi yangu nini?
Dunia inalia.
Sikusimamia sheria 17. Kwa nini nisiweke kati?
Afrika inalia. Kwa goli lile Afrika inalia.
Sawa? Sasa naomba nikwambie, yeye anasema goli lile Afrika inalia kwa sababu ya kujisaulisha.
Ila wewe kwa sababu ndio
Mimi namkumbusha, waliwafunga EF goli 5 Chamazi.
nikumbushe.
Goli la 5 wote mliona, lilikuwa goli.
Sawa.
Lakini limewekwa kati.
Sio goli. Sawa, nyamaza nikwambie.
Subiri basi.
Kama kafungwa 5 la 4 na kama kafungwa 4 la 5 alikataa.
Kwa sisi tunaosema sio goli, lakini si liliweka kati.
Nyamaza kwanza.
Eti si limewekwa kati.
Bwana, katika uhalisia mtu kafungwa goli 4 la 5 utalibisha.
Wewe mwana Yanga, huyu mwana Simba, si ndio? Mnapeana nafasi hiyo, hizi rekodi.
Naona umenielewa kwa makini? Walifunga goli pale Chamazi la 5 na EF wanafunga goli la 5. Mwamuzi kaita kati, kibendera kaona limeingia, lakini halikuwa goli. Kwa hiyo watacholalamikia wao South Africa, waamuzi wako sahihi, mpira 90% uingie nyavuni. Kama hujaingia, maana yake ana mamlaka mara mbili.
Nyamaza. Nyamaza nikwambie. Huyo bwana,
Weka pale kama ni goli kiki.
Sio kwamba refa alijichanganya mwenyewe, sio kwamba refa alijichanganya,
huyo alofungwa goli 4 la 5 la ajabu. Alifungwa nani? Muulize kwanza.
Refa alijichanganya. Naomba tuelewane kwa makini. Ndio kilichotokea Chamazi, kwani goli la 5 lilikuwa goli? Si wote tumeona, lakini mwamuzi kaona goli.
Kama nyamaza nikwambie, mtu
Subiri basi.
lakini alikuwa na athari, alikuwa na athari.
hasa mtu kafungwa goli 4.
Alikuwa na hasara kwa nini? Kwa sababu kashinda Mwananchi.
Jamaa, mtu kafunga goli 4 la 5 alibishia.
Funga nne, alikuwa ashafunga nne.
Issue sio kufunga 4, issue ni goli. Kwani sasa hivi kata kama kafunga 4, lile linafutwa.
Nyamaza kwanza nikwambie. Mtu kama kachukua goli 4, nyamaza.
Kwenye idadi ya magoli alizofungwa Mwananchi. Subiri basi. Bwana ndugu yangu atakuongea kama vile kama loli.
Hasa mtu kafunga, sina nikwambie, mtu kafunga goli 4, sawa bwana, la 5 anabisha.
Hebu subiri. Subiri basi.
Hata kama hakimu wewe una vigezo kweli wewe?
Si ndio nataka niulize. Yeye amesema tayari ana goli 4.
Hasa niambie, Mamelodi na sisi mlivyokuwa mnamzungumza nyie, mlikuwa mnamuona kama Mungu wenu wa udongo ule. Nyie hamtoki mtachukua goli 8. Hapa tumefanyaje?
Kwani uliwafanyaje?
Kule tumefanyaje?
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Afrika inalia. Wapenda soka wote wanalia Afrika.
Ukitaka kushinda kwenye mpira, jambo la kwanza uweze kuumiliki mpira. Hilo ndio jambo la kwanza. Unaweza usimiliki mpira ukapata matokeo, ila sio kila siku ukapata hiyo bahati. Hiyo ni bahati. Sawa eh?
Sasa wao hapa nyumbani wamepaki basi. Umiliki wa mpira asilimia 73 kwa 20 na ngapi? Kwa 27. Wameenda South Africa, mechi inaisha, umiliki wa mpira gongo wazi asilimia 26, Mamelodi asilimia 70 na ngapi? 74. Sawa? Maana ukijumlisha walichomiliki wao ndani ya mechi mbili kama asilimia 53 nje na ndani, wale wamemilika zaidi ya asilimia 100 na kitu. Je, nani bora?
Sawa sasa. Sasa kumiliki mpira na matokeo bora nini?
Wao wanasifiwa. Subiri basi. Subiri basi. Nimetoa maelezo hapa kwa makini. Jambo la kwanza la kupata matokeo uwanjani, kwanza uweze kuumiliki mchezo. Ndio jambo la kwanza.
Alafu
Lakini unaweza usimiliki mchezo lakini ukapata matokeo. Kwa kutumia nafasi tu inaweza katokea emergency. Emergency haiwezi kutokea kila siku.
mtangazaji, nisikize nikwambia.
Huwezi kuwa bingwa wa Afrika kwa kupaki basi. Si unaelewa?
Ukiwa na advantage juu ya wewe kudominate sana mpira, si ndio manake? Alafu hujapata matokeo, tafasiri yake ulikuwa unadhurura uwanjani. Sijui umenielewa? Na mwenzio alokaa alopaki basi ana malengo. Sijui umeelewa? Anakwenda mara moja na kutandika anarudi. Ila maamuzi ya uwanjani ndio hayatakiwi, sawa bwana, lakini dunia nzima imeona, Afrika imeona. Sawa bwana, kama Yanga katolewa, Simba katoka. Huo ndio ukweli unazungumza mpaka hivi sasa.
Hivi ukizungumza kitu kutolewa unamaanisha nini? Na kitu kutoka. Kutolewa maana umechukuliwa tu, wewe haupo kwenye mashindano ukiwa nyumbani. Hiyo ndio tafasiri ya kutolewa. Haiwezekani ndani ya pichi watu wanashangilia pale kwenda semi final, wao unasemaje umetolewa? Walikutoa kutoka nyumbani huko wakakubeba hotelini hawakuingiza uwanjani.
Haya, gazeti tuandikeje sasa unapotaka wewe?
Wao umetoka kwenye mashindano kama Simba.
Na wewe umefanyaje?
Na Simba katoka.
Wewe ndio umetoka, mimi nimetolewa. Ndio wewe.
Wote tumepigwa ndani ya zile dakika 90 zimeisha, lazima patikane nani?
Na upigwa nani? Uliopigwa wewe. Wewe ndio uliopigwa.
Kwani wewe ulitoka uwanjani mechi ilivyopigwa filimbi pale dakika 90 ulitoka?
Nakwambiaje mimi nimetolewa.
Si alipigwa matuta 5 kwa 5 hawakupiga. Kwa hiyo wanatakiwa wajilaumu, walikosa kutumia nafasi za ile penalti. Kwani wangefunga wangetolewa, wangelalamikia lile goli. Ila wanalalamikia lile goli kwa sababu wameshindwa kufunga. Hivi penalti huwezi kufunga.
Huyu atatumalizia. Huyu atatumalizia ugali kwa sababu gani?
Unataka kufunga kwenye dakika 90?
Anajizima data, macho anayo na kila kitu anacho na anajua kabisa kama wenzangu wamenidhulumisha.
Mimi na sio huyu tu. Sawa? Sio huyu tu. 90% mashabiki wa namna hii ndivyo walivyo. Wao wanachoangalia matokeo, wanang'ang'ania lile goli, lile goli. Kuna tukio mimi nakwambia toka nimeanza kufuatilia mpira. Sijawahi kuliona duniani. Nimeliona hapo uwanja wa Uhuru. Nilikuwepo uwanjani hapo. Wananchi wakicheza na Lipuli kabla hawajashuka daraja walitoka sare ya 1-1 kama unakumbuka. Golikipa nakumbuka sare kwa Dida pale. Mpira alizunguka nao kwenye nguzo, goli hili hapa hivi. La geti D inaangaliana na geti D. Kazunguka nao kwa ndani, kibendera kaweka kona. Mnalikumbuka ulikumbuki? Je, kweli ilikuwa kona au ilikuwa goli lile?
Analikumbuka. Michuano gani?
Lakini likafutwa, sio goli, kawekwa kona. Kama mnakumbuka, sijawahi kuona duniani kwenye ligi kuu.
Michuano gani? Hata michuano gani?
Wakati wanacheza na Lipuli, kocha akiwa Matola hapo uwanja wa Uhuru.
Ligi kuu.
Je, wale walionewa kuonewa? Si ilikuwa goli ile maana wameshinda.
Sikiza nikwambie.
Kwa hiyo wanataka favor wafanyiwe wao tu, wasipate watu wengine, ndio maana wanalalamika sana.
Nisikize nikwambie. Wewe ukiiba ndizi, huyu akiua mtu, sawa bwana?
Sasa hawamo. Mamelodi leo anacheza.
Huyu anakwenda Kisutu mahakama kuu, sijui umenielewa? Na wewe unadhani kama ile ni nyumbani. Kwa sababu ile kesi ni ndogo, lakini kesi yake babu kubwa, sijui umenielewa? Mimi nimefika, mimi niko nje ya nchi. Napeperusha bendera, sijui umenielewa? Kwani kweli tuseme kweli. Sio unapesa macho, asema sijui hivi, sijui mpira, sijui nini, sijui nini. Bwana tafadhali bwana wewe.
Nikwambie ukweli, tusizungumze sana kwa sababu tupo kwenye dabi.
Lazima ukubali.
Na malizia kipengele cha mwisho na Watanzania wote watambue wanaopenda mpira, sio ushabiki.
Sasa
Mimi ni Simba Sports Club, ila mimi napenda mpira.
ila wakae kwenye blada lakini.
Wanapofanya vizuri na wapa support. Kwa wao ninachokiona mimi kwao tu kitu hiki kimoja, wanajituma wakiwa uwanjani. Ni hicho tu ninachowapa sifa.
Sio kwamba wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wazuri.
Sio kwenye ubora wao, hapana. Hapana, hapana. Sasa mchezaji mzuri Pacome kanunuliwa 200,000. Max kanunuliwa 150,000. Miezi 7 hajacheza akiwa Kongo. Huo ndio ukweli. Ila wamekuja hapa wanajituma, na siku zote ukijituma unaonekana.
Sasa kwa nini akina Jobe hawajitumi?
Wachezaji wa Simba wana thamani. Umeuliza vizuri. Siku zote huwezi kula chakula vizuri nyumbani kama wazazi wako hawakuangalii. Sina nadhani umenielewa kauli niliyotumia.
Tatizo linakuja wapi?
Kwa kuwa wewe Mswahili utakuwa umeelewa. Wazazi wako nyumbani kama hawaangalii watoto wao vizuri, hamwezi mkala chakula kizuri.
Na hilo ndio tatizo la Simba.
Na hilo ndio tatizo ambalo liko sasa. Hakuna kitu
Alafu
Viongozi hao.
kingine. Sio, unanielewa?
atakashua uwe dasa uongoze mtihani wewe.
Sio, unanielewa? Na pamoja hiyo Simba hawali vizuri ila kwa sababu wana wachezaji wazuri na bado wanacheza kutokana na muonekano wao.
Sawa.
Ukizungumzia tumecheza makundi, wao wamepewa namba 1 kwenye makundi, sisi tumepewa namba 2. Lakini sisi na namba 2, namba 2 out ujue hayumo.
Ndio.
Sisi tumeenda wapi? Robo finali. Wao wamecheza na namba 3, si ndio? Nasema namba 3, namba 1 National Rally ndio wameenda nayo wapi? Robo finali. Lakini namba 2 sisi tumempiga, sisi kaenda chini, sisi tumeenda robo finali. Sawa? Maana sisi tuna ubora, tumemuondoa yule. Katoka kwenye nafasi ile kwenda robo finali, sisi tumeenda. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kuendelea kujivunia ubora wetu, na nakwambia viwango vimetoka juzi.
Mimi nataka niwaambie Watanzania wote, sawa bwana?
Sawa? Subiri basi. Viwango vimetoka juzi.
Tutakesha hapa.
Hawa wako nafasi ya 11.
Tunakesha hapa, tutakesha hapa.
Wote tushatoka hao makarobo.
Leo sisi hapa leo tunakwenda.
Sawa? Sisi tuko nafasi ya 5.
Sisi leo tukimpiga huyu.
Nani bora?
Sisi tukimpiga leo huyu tunaingia nafasi ya 4.
Ya 4 ya kwenda wapi?
Sasa wewe mara kwanza umechukua 5, si ndio wewe?
Klabu bingwa. Klabu bingwa. Yaani unifunge mimi ndio upewe nafasi klabu bingwa?
Kwa nini hasa sio kwa ubingwa hii?
Hakuna hiyo, ni never. Hiyo sawa.
Hii nini sasa?
Sina mwambia.
Hii naye dabi vile vile.
Hii dabi ni kwa ajili ya ligi yetu, ni dabi ya Kariakoo, ni dabi ya lipi?
Wewe kwenda kwenye kombe la kia ubingwa ukuwepo.
Kwa si ndio hiyo?
Kutoka Mamelodi na wewe umo. Mimi niking'oa wewe nasogea. Wewe vipi bwana?
Unasogea vipi? Unifunge mimi ndio usogee?
Ndio wewe.
Kakudanganya nani?
Sasa kumbe vipi?
Nikueleweshe, sawa?
Wewe
Wao wako nafasi ya 11, Simba yuko nafasi ya 5.
Nani?
Wao wametuita sisi mwaka robo, wametupa jina kabisa sisi mwaka robo. Niwaulize wao mwaka nani? Mimi nimewapa jina wao mwaka kisima.
Eh bwana.
Sawa, si mwaka robo, wao mwaka kisima.
Eh bwana. Huyu atakututia njaa.
Si unanielewa kwa makini?
Lakini anaelewa.
Tutoke huko turudi kwenye dabi. Tutoke huko turudi kwenye dabi.
Kwenye dabi wanasema ni dabi ya wazee.
Hii ni dabi ya wazee. Sasa sisi sio wazee, na ndio maana naomba siku zote mashindano ya riadha yanahitaji vijana tu. Wewe riadha ukahitaji wazee. Kama ni wazee basi wawe wazee tupu. Lakini sisi wakutanisha na vijana. Utawazalilisha wazee, ndio kilichotokea hawa. Timu ina mashabiki wangapi? Leo kawakabidhi wazee. Je, kweli wewe wazee unawatakia nini? Na sisi kwa sababu tumelelewa na wazee.
Wazee wana mbinu na wanajua doa.
Wana mbinu eh? Na sisi wenyewe tumelelewa na wazee. Mimi mwenyewe mpaka natoka duniani nazungumza hivi vitu.
Nyamaza.
Wamenizaa wazee. Naomba unisikilize nimalize.
Nisikilize.
Sawa?
Sasa utamaliza leo wewe?
Wamenizaa wazee. Si ndio? Kwa cha kufanya cha msingi.
Eh.
Cha kufanya cha msingi binafsi. Mimi nawaomba sana viongozi wa klabu hii wamewakosea sana wale wazee. Watakuja kuwadhalilisha baada ya mechi ikiisha. Sababu familia yao washinde. Wakiona wamefungwa hapa, wale wazee watakuwa hawana thamani tena kwenye ile klabu. Wangekuwa wajanja wale wazee mtego waliotegewa, wangejitoa. Lakini wameshindwa kuona mbele kwa sababu wameishi miaka mingi hapa, lakini huo mtego hawakuona na watazalisha wazee. Wasipopata matokeo siku ya leo, wale wazee watazalilishwa sana ndani ya klabu yao.
Nyamaza nikwambie.
Tumalizie.
Hao ndio ndo kazi yao hao. Sawa bwana. Sisi tumeingiza watu bure hapa. Wanataka kushughulikia timu yao. Wana Yanga mbona wameingiza watu bure? Mtu kama unajiweza, kwa hiyo sio sadaka. Si unajiweza?
Wewe unajiweza.
Wewe jioni uli utatoa sadaka wewe. Sasa hawa wana matatizo hawa. Wanamzungumzia mtu hapa wazee, waparani. Angalia timu yako iko sawa?
Timu yangu iko sawa, nimemzungumzia hapa. Lenki za kimataifa tumemaliza.
Uko sawa eh?
Wewe mwaka kisima, mimi mwaka.
Sasa subiri vipimo, subiri vipimo sasa, subiri vipimo.
Subiri umeniuliza nijibu basi.
Sasa sema sasa timu yako iko sawa?
Vipimo vya ligi kuu tunajua.
Si timu yako iko sawa? Tutakutana kwenye pichi hapo.
Na mimi si nimesema hapa, simshawakabidhi wazee.
Na si hatutoke pamoja.
Nyie si vijana mpo.
Tunaingia na tunatoka wote. Mimi na wewe nitakaa naye nitamwambia bwana, umeona?
Sisi leo hatuondoki, tuko bega kwa bega mpaka mechi ikiisha.
Usizimie tu. Na mimi nitakumwagia maji.
Tulikuwa wote na Mamelodi nimemsupport, na hii kwenye dabi tuko wote. Haondoki huyu ninayo. Majibu tutakutana nayo baada ya mechi ikiisha pale. Pale tutaonana. Yeye mwaka kisima, mimi mwaka robo, tunakutana pale leo.
Dakika 90.
Dakika 90 zikiisha tutakutana pale nje Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Ya.
Shukrani.
Asante.